Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Ijumaa nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2019. Nikukaribishe katika vichwa hivi hapa vya habari, ambapo kila siku asubuhi na mapema tunakutana hapa na kukusogezea vichwa hivi vya habari ambavyo vimekuwa vimelindima katika magazeti yetu nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na mimi kama kawaida huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku, kwa sababu ndio yanakuwa yako mbele hapa mpenzi mtazamaji. Basi mimi nakuwa nacheza nayo haya faster na yamaliza, afu tunaingia katika magazeti ya Hard News, na tunaanza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Ijumaa kwa sababu leo ni Ijumaa, basi tunaona Ijumaa wako tayari kabisa, wako juu hapo, wanakuambia mpambano wa Lissu pamoja na Ndugai sasa ni moto. Wanakuambia Makonda awapa maagizo mastaa. Habari zote unaweza kuzikuta katika ukurasa wa 5. Wanakuambia Tanasha azuiwa kuzaa na Mondi. Wanakuambia familia zote mbili zaja juu. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ijumaa katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Bale afunguka alivyochuniana na Zidane. Wanakuambia Man City pamoja na Chelsea mechi ya kuipa pressure Liverpool. Anakuambia Alisson, tunatakiwa kushinda mechi zote. Hilo ni gazeti la Ijumaa katika ukurasa wake wa nyuma huu hapa. Twende katika gazeti jingine la michezo, hili hapa la Mwanaspoti. Wanakuambia Kagere Makambo ngoma nzito. Anakuambia bado nyie na Waarabu tu. Anakuambia Kagere Boko noma yabakisha pointi 19. Yondani ajibu wabeba lawama. Haya, wanakuambia Msimbazi walivyoipiga bao Jangwani kiulaini. Pia anakuambia Pochettino na Zidane wazuia utata. Anakuambia niliondoka niliokoa Simba isishuke daraja nikaidhiriki Yanga. Aha, haya, wanakuambia beki Yanga achomolewa kambini. Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Coutinho asakwa kuziba pengo la Hazard Chelsea. Pia hapa wanakuambia tunaanza upya. Anakuambia Pep anatema moto huko. Sawa, tuingie katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia Makamba mgeni rasmi mjadala wa biashara matumizi ya mkaa leo. Pia anakuambia makala maalum Yusufu yule awa rais adumu siku 64 tu. Hii ni makala ambayo sasa hivi imefika episode kama ya 4 hivi katika ukurasa wa 8, ni mwendelezo. Haya, hapa wanakuambia polisi wamchomoa mkurugenzi tukio la mauaji kanisani. Pia anakuambia mwanamke mwingine auawa mto wa mbu, mwili watekelekezwa. Mpenzi mtazamaji, watelekezwa. Wanakuambia mikataba deni la shilingi bilioni 630 TANESCO yashtua kamati ya bunge. Pia nakwambia JPM sijawahi kuingilia madaraka ya mihimili mingine mimi. Umeona, wanakwambia Lugola mauaji Njombe si ya itikadi ni biashara. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya. Jamvi la habari wanakwambia mropokaji Tundu Lissu garagazo wa Marekani, anakwambia ashindwa kutofautisha mfungwa na mtuhumiwa ambaye yuko rumande, aendeleza upotoshaji. Balozi Masilingi amumbua mchana kweupe. Pia nakwambia athibitisha bado yu mgonjwa na hata kumbukumbu kwa anachozungumza hakijui. Spika Ndugai agusia sakata la Lissu kusimamishwa mshahara. Wanakwambia hii ni katuni. Wanakwambia si umeshapona, mbona hurudi kwenu? Lissu anaambia kwamba halafu huu umbea niliouzusha nimwachie nani? Haya. Wanakwambia EU yavutiwa kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta yapo habari. Jamvi la habari katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Shonza auzungumzia wimbo wa Rayvanny pamoja na Diamond. Wanakwambia African Line yaomba kurudi uwanja wa Taifa. Wanakwambia Ninja uso kwa uso na kamati ya bodi ya ligi. Hapa anakuambia dawa ya kuipoteza Yanga ni ushindi tu Kagere. Anakuambia bodi ya ligi yazijibu timu zinazolalamikia ratibu. Anakuambia City yarejea kileleni baada ya ushindi dhidi ya Everton. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hiyo habari. Gazeti la Majira wenyewe wanasema kwamba Shaka amshukia Maalim Seif, Halima Mdee ashindwa kufika mahakamani akimuuguza Bulaya. Pia nakwambia DC aipa neno mahakama, aitaka itende haki. Haya, wanakwambia serikali yafunguka nyongeza mishahara. Waziri Mkuu Majaliwa aieleza bunge hatua zinazochukuliwa, ataja tume ya mishahara ilipofikisha kazi zake, aondoa hofu watumishi. Hapo nakwambia JWTZ yawatwisha zigo wakuu wa shule zake. Haya, mwanafunzi darasa la 3 ajinyonga hadi kufa. Pia anakwambia Magufuli afichua siri uvuvi haramu. Mwanafunzi wa darasa la 3 amejinyonga hadi kufa. Kila siku majanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia bodi ya ligi yaipiga chini African Lion. Anakuambia mechi yao na Simba yapigwa Arusha, Yanga yatia nanga Tanga kuikabili JKT. Wanakuambia Shonza ufagilia wimbo wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Wanakuambia Wenger kurejea mzigoni. Tuingie katika gazeti jingine la Mtanzania, wanakuambia mauaji watoto Njombe ya kutanisha waganga Iringa. Anakuambia Nantes waitaka Cardiff kulipa uhamisho wa Sala marehemu huyo, na habari ambazo tumezipata kwamba mwili wake umeshaokotwa baharini na imethibitishwa ni yeye, kwa hiyo alifariki dunia. Mpenzi mtazamaji, nakwambia bunge kusimamisha mshahara wa Lissu. Spika Ndugai adai kuna taarifa za mahali alipo wala ripoti, hana taarifa mahali alipo wala ripoti ya daktari. Wanakwambia Chadema wamjibu wadai anavunja katiba, wataka orodha wabunge waliolazwa muda mrefu huku wakilipwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia vigezo utoaji mikopo elimu ya juu vibadilishwe. Hapa anakwambia Maalim Seif atibua nyongo CCM, manukato sabuni huathiri afya ya uke. Hii ni kwa ajili ya kina dada zetu hizo. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma anakuambia Chris Brown aomba kupigana na Offset. Hapo anasema Zahera agundua gonjwa jipya Yanga. Anakuambia Nantes waitaka Cardiff kulipa uhamisho wa Sala. Tuingie katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia makala maalum, wanakuambia Binaisa mbadili Lule baada ya matukio kibao, ambadili Lule, Binaisa ambadili Lule baada ya matukio kibao. Pia anakuambia hapa mchuano wa Lissu ndani nje ya nchi, anakuambia pambana vikali na balozi mwingine Marekani. Wanakuambia spika afikiria kuzuia mshahara wake. Wanakuambia kauli ya Magufuli ya watibua wapinzani. Wanakuambia mahabusu walala kwa zamu Mpanda, yani gereza mahabusu walala kwa zamu, kwa ina maana kudogo, afu mahabusu ni wengi sana. Haya, Mwananchi kurasa wa nyuma anakuambia Simba ya poza machungu, anakuambia Majaliwa ataka ubingwa Afrika. Tuingie katika gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia kivuko mbadala cha MV Nyerere chazimika na kuzua taharuki. Mshahara wa Lissu sasa kizungumkuti. Spika asema wanajipanga kusitisha. Chadema ya mjibu, wasomi wafunguka na kutoa ya moyoni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia miaka 20 jela kisa kunajisi mtoto, polisi waua wawili tuhuma ya ujambazi. Nakwambia msako vimini ofisi za umma. Habari njema usafiri mwendokasi Mbagala. Haya. Katika ukurasa wa nyuma Nipashe wanakuambia vipolo ligi kuu vya tinga bungeni. Pia hapo anakuambia Ninja hati hati kuivaa Simba. Ameitwa kuhojiwa katika kamati ya nidhamu itakayokutana Jumapili. Gazeti la Habari Leo wanakuambia wabunge wataka bima ya afya kwa wote.
Malipo yote ya Lissu kusimamishwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia wakulima wa korosho walamba bilioni ya 500. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Nkamia aponda makocha. Wanakuambia sare ya mchanganya Zahera. Gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia malipo ya Lissu Ulaya yaibua mjadala mzito, spika ajiandaa kuzuia mshahara miamala, sasa masalio halitosomwa kutoka bungeni. Mabomba kutiririsha maji kila kona ya mchina kufumuliwa, matrilioni ya shilingi yatengwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Ninja wa Yanga matatani, Chelsea ya panda dau. Pia hapa anakuambia Uwoya amtema dogo janja, serikali yaikubali TFF. Ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Ninja akutana na majanga, anakuambia aitwa kamati ya nidhamu, hatihati kuiwahi Simba Singida United nao. Vipolo ligi kuu vya tinga bungeni. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia kamati kuu Chadema kukutana kesho, daladala zapewa siku 3 kuhamia gerezani. Wanakuambia Zengwe kufuta mshahara wa Lissu la sukwa, Spika Ndugai aunga mkono Lissu mwenyewe amwenyesha balozi Masilingi Marekani. Na wana miaka 20 jela kwa kumdhalilisha mtoto wa miaka 3. Pia wanakuambia Heche awasha moto ST Gauge. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Ijumaa hii hapa ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho tena mapema hapa hapa kama kawaida.